Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Mnamo tarehe 9 Agasti mwaka 2025, siku ya Jumamosi hii leo, Rais William Ruto aliweza kufanya kikao na vijana wa Gen Z upande wa State House. Vijana hawa waliweza kulipwa pesa ndiposa wakapandishwa magari kuelekea Ikulu Kuu, eti kwamba wanaenda kufanya kitu ambacho kinaitwa County Economic Empowerment. Nanielewa? Mamilioni ya pesa yalitumika, wakanunua mapikipiki, wakanunua jerehani pamoja na vitu vingi ambavyo Rais William Ruto alisema kwamba atavipeana kuelekea kwa vikosi pamoja na vikundi vya Gen Z. So, sote tunaelewa motive ama lengo la Rais William Ruto kuwaita vijana wa Gen Z ni kusoften roles zao wasije wakaimba one term, one term. So, ninaomba niweze kukupitisha yale ambayo yaliweza kutendeka upande wa Ikulu baada ya Rais William Ruto kuwaalika vijana wa Gen Z zaidi ya 10,000. Nielewa mpenzi mtazamaji. Number 1, Rais William Ruto aliamua kupeana shilingi elfu mbili mbili kuelekea kwa vijana wa Gen Z 10,000 ambao walikuwa wamefika Ikulu Kuu. So 2000 times 10,000, ujue ni pesa ngapi ambazo aliweza kutumia kwanza kuwapea papo hapo. Kumbuka kwamba mahala ambapo walitolewa walilipwa kwanza, ndiposa wakaingizwa ndani ya magari. Tena wamefika State House wamelipwa tena shilingi elfu mbili mbili na William Ruto. Imagine 10,000 youths. 10,000 youths. Mpenzi mtazamaji, 10,000 youths na amewapea 1,000, yani 2,000 each. Kenya tuko na pesa. Alafu mnaambiwa kwamba hatuna pesa. Kenya tuko na pesa. Kenya tuko na pesa. Imagine ametumia 20 million. 20 million kuwapea vijana hao shilingi elfu mbili mbili, na vijana ambao walikuwa wamefika pale ni 10,000. Kituo hichi ambacho kilikuwa State House ku collect news kikaweza kuripoti hivi jinsi ambavyo naomba uweze kuangalia hapo. President William Ruto dishes out 2,000 each to over 10,000 youth who visited State House Nairobi for an empowerment program. Imagine idadi ilikuwa imepita 10,000, tumewekea roughly 10,000. Hizo ni 20 million ambazo aliweza kutumia. Na ndizo hizi anawaambia vijana kwamba tayari kwenye simu zenu mambo yameanza kufanyika.
Mtafanya hivyo eh? Si ndio? Lakini vile KJ amesema hii mali yote iko hapa inahama na nyinyi mara hiyo hiyo. Kwa hivyo wale chairman wote wa makamati sasa mtaenda pale, mtatambuliwa mali yenu, tuwawekee kwa gari, mupeleke kwa base. Sawa sawa. Na kila mmoja wenu hapa nitawapanga. Nitawapanga bwana. Tayari kwa masimu yenu mumeona mambo imeanza.
Number 2, Rais William Ruto alianza kuwaahidi vijana mambo. Si unajua yeye ni rais wa kutenga. Akawaambia kwamba miezi michache ijayo nitatenga pesa kando. Vijana 100,000 watapokea 150,000, pamoja na vijana 9,000 watapokea kiasi fulani cha pesa. So kazi yake ni kutenga, kutenga, bado hajaweza kumaliza. Na Gen Z wanamwamini. Hawa ambao waliweza kulipwa kwenda State House wanamwamini maneno ambayo anayasema. Ni mambo mangapi ambayo ameweza kuyataja lakini hajaweza kutimiza. Mnafikiri kwamba hili ndilo ataenda kutimiza? Eti upewe pesa za bure 150,000 za bure. Za bure. Zitatoka wapi? Zitatoka wapi? Bwana, it's better you sit down and wait for 2027. You elect new leaders who can give you jobs. Si eti kwamba mnasubiri 150K zinatoka wapi?
Sawa sawa. So msikuwe na wasiwasi. Ya mwisho, mumesikia mimi nimesema vijana 100,000, 100,000, sawa sawa, watapatiwa 50,000 kupitia kwa mpango ya empowerment ya vijana wetu. Vijana wengine 90,000 pia watapangwa kuhakikisha ya kwamba wanalipwa pesa kila mwezi for 6 months wakifanya kazi ile ambayo watakuwa wanajifundisha mambo ya ufundi. Hawa vijana ni pamoja na wamama.
Kutoka hapo William Ruto aliamua kusomea mrengo wa upinzani ambao unaonekana unazidi kumnyima usingizi. William Ruto alionekana amekasirika kupitia kwa hotuba ambayo alikuwa anatoa. Unajua kipindi ambapo mtu anazungumza kwa hotuba, unaweza ukasema kwamba huyu mtu amekasirika na huyu mtu hajakasirika. Kipindi ambapo tulikuwa tunasomea wanahabari pale shuleni, tulifundishwa mambo kama hayo. Unaweza ukasoma uso wa mtu ujue kwamba huyu amekasirika na huyu hajakasirika. Hiyo hotuba ambayo anatoa amekasirika na hiyo hotuba ambayo huyu anatoa hajakasirika. So Rais William Ruto alikuwa ametoa ama alikuwa anatoa hotuba akiwa na machungu zaidi kusomea viongozi wa upinzani ambao wanamwambia kwamba yeye ni kiongozi wa one term. One term. I think alikuwa anarejelea Rigathi Gachagua.
We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can walk as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program, and we will never succumb to your blackmail and your threats of one term, because we know where we are going as a nation. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa one term wako na maono, wako na mpango, wako na sera. Mimi nimesema tutaunganisha Kenya hii, serikali ya broad based ile inaleta Wakenya wote pamoja. Hiyo ndio serikali itapeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu ndio serikali ya kuunganisha Wakenya wote, and that is the future of our nation. Tumekubaliana, my friends?
Sitakosea nikisema kwamba alikuwa anarejelea Rigathi Gachagua kwa sababu sitakosea nikisema kwamba alikuwa anarejelea Rigathi Gachagua na kikosi chake kwa sababu ndio wamekuwa wakiimba one term hapa nchini. Hata mimi naimba one term. Lakini nina ushahidi. Ha? Nina ushahidi wa kusema kwamba William Ruto hiyo hotuba ambayo ametoa hapa alikuwa amekasirika sana. Alipokuwa anazungumza mambo ya one term alikuwa amekasirika sana kwa sababu ya Rigathi Gachagua kipindi ambapo yuko Marekani. Jana Aliweza kutembelea upande wa Google, afisi za Google upande wa USA, na upande ule akaweza kuchukua chokaa chak, akachukua chokaa akaandika kwenye ukuta wa Google one term. Nina imani kwamba William Ruto ameweza kuona hiyo kanda, ameweza kuona hiyo video, ndio maana yuko na machungu, ndio maana anasomea viongozi ambao wanasema mambo ya one term eti kwamba hawana agenda. Karibu tena wapenzi watazamaji, wacha niweze kuomba mpige subscription kwa mara nyingine kwa sababu nyinyi ni watu wa maana sana. Rais William Ruto hizi pesa ambazo ameweza kutumia hii leo 20 million kwa kuweza kuwapea vijana zaidi ya elfu kumi mbili mbili, elfu mbili mbili, elfu mbili mbili. Kisha kuna zile ambazo aliweza kutumana kuelekea kwa wabunge wa Nairobi, wakamobilize vijana. Akina Moshi ndio walikuwa wanafanya hayo mambo, Moshi 1 ndio walikuwa wanafanya hayo mambo kumobilize vijana ambao wanaenda State House. Imagine they are over 100 million. Zimeweza kutumika over 100 million hii leo peke yake, kwa sababu wale ambao walikuwa wametolewa Nairobi walipewa pesa wakaenda State House wakapandishwa gari. Kutoka hapo kuna haya mapikipiki ambayo naona William Ruto ameweza kununua eti kwamba anataka kusupport vikundi. Sijakataa, kusupport ni vizuri, lakini hizi pesa ambazo ametumia zaidi ya milioni 200 hii leo ukijumulisha na hizi pikipiki pamoja na bidhaa ambazo ameweza kununua, si hizi pesa zingesaidia kwenye sekta ya elimu, zingesaidia kwenye sekta ya afya ambayo imeweza kukwama? SHA haifanyi kazi, atakana kwamba mnadanganywa inafanya kazi, haifanyi. Sekta ya elimu ina collapse, walimu hawalipwi vizuri, pesa zinachelewa kufika kwa shule, student capitation. Ulisikia juzi waziri wa elimu, yani waziri wa fedha John Mbadi akisema kwamba serikali itaenda kulazimika kuweza kukata ile ruzuku ambayo wanawapea wanafunzi wa shule ya sekondari ya free primary na free secondary education kwa sababu serikali haina pesa. Wanataka kukata pesa za masomo, lakini ukiangalia pesa ambazo wanamwaga hapa ni nyingi zaidi ambazo zingesaidia, mfano kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya hospitali tuweze kupata madawa ya kutosha, kwenye sekta ya kuajiri vijana angalau wapate kitu kidogo kila mwezi. Tuko na Wakenya wengi ambao hawana kazi hapa nje, wangeundiwa ajira, lakini kutokana na kwamba William Ruto anasumbuka tu aweze kuambiwa two term, anatumia mapesa mengi sana kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanamwambia two term ndiposa aweze kusikia vizuri. Ila wacha niwaambie nyinyi, kuleni pesa, lakini kipindi cha kupiga kura tumia akili. Tumia akili na uhakikishe kwamba kitambulisho chako kiko. Uchague kiongozi mwenye atakuja kukusaidia miaka mingine mitano ijayo. Sio kiongozi mwenye atakuja kukutesa, hapana, kiongozi mwenye atakusaidia miaka mingine ijayo. Sijui wazo lako ni lipi.